الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعد يكم حميدي Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulimaliza albabu athalithu, na leo biidhnillahi alkarim tutauanza mlango wa nne, albabu arrabi'. Wamesema rahimahumullahu ta'ala wa hafidha Allahu albaqina minhum, albabu arrabi', mlango wa nne, fi shuruti as-salati wa arkaniha wa adillati dhalika wa hukmi tarikiha wa fihi masail. Fi shuruti as-salah, mlango huu upo katika kubainisha sharti za swala, wa arkaniha, na nguzo zake, wa adillati dhalik, na dalili ya yote hayo, wa hukmi tarikiha, na hukmu ya mwenye kuacha swala, wa fihi masail, na katika mlango huu yapo masuala mengine. Almas'alatu alula, suala la kwanza, fi adadi salawati almaktuba. Suala hili lipo kubainisha idadi ya sala almaktuba. Almaktuba maana yake almafruḍa, as-salawat almaktuba kwa maana almafruḍa, sala zilizofaradhishwa. Adadu as-salawati almaktubati khamsun, idadi ya sala zilizofaradhishwa ni tano. Wa hiya al-fajr والظهر والعصر والمغرب والعشاء. Nazo ni salatu al-fajri na salat al-dhuhri na salat al-asri na salat al-maghribi na salat al-isha. Hizi ndizo swala tano ambazo zimefaradhishwa, lazima watu wazisali. Hajapewa mtu udhuru juu ya hizi swala akaziacha, hakuna udhuru muda wa kuwa akili ya mtu ipo, yani mtu bado ana akili zake timamu, basi hakuna udhuru iwa yeye kuacha kusali kwa mazingira yoyote atakayokuwa nayo, ya uzima na ugonjwa, ya uzima na ugonjwa, ya kwa raha na kwa shida. Wa hiya mujma'un 'alayha, na hizi swala tano wamekubaliana juu yake, wamekubaliana juu yake wanawazuoni, mujma'un 'alayha, yani kuna ijma' Mbali ya kwamba kuna aya na hadith, lakini pia kuna ijmaa ya wanawazuoni. وقد دل على ذلك حديث طلحة ابن عبيد الله, na limejulisha juu ya hilo ile hadithi ya Talha ibn Ubaidillah radiyallahu ta'ala anhu, anna a'rabiyan, ya kwamba mmoja katika watu mabedui alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, madha furida alayya min as-salati, ewe Mtume wa Allah, kipi ambacho kimefaradhishwa kwangu katika swala? Kipi ambacho kimefaradhishwa kwangu katika sala? Yani akikusudia ni swala zipi za faradhi za lazima juu yangu. Qala, akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, khamsu salawatin fil yawmi wal layla, kilichofaradhishwa juu yako katika sala ni kusali sala tano fil yawmi wal layla, mchana na usiku. Fil yawmi wal layla, mchana na usiku. Kwa hiyo katika giza tunasali salatul fajr, tunasali salatul isha, wakati giza linaingia tunasali salatul maghrib, kwa ushahidi wa hadith, idha aqbala al-lailu minha huna, pindi usiku unapoanza kuingia kutoka upande huu, hiyo ni salatul maghrib, na mchana ukatokomea ukamalizikia upande huu wa maghrib, na jua likawa limezama, hapo tayari aliyefunga tayari amehalalikiwa yeye kufuturu. Kadhalika kuna swala tuswali mchana bado kweupe, hakuna giza, adh-dhuhr wal asr, tunaziswali hizi katika nyakati za mchana. Kwa hiyo swala tano fil yaumi wal laila, mchana na usiku. Hii ni hadithi aliyoitaja al-Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika kitabu al-Iman, babu bayani salawati allati hiya ahadu arkani al-iman, katika mlango huo, babu bayani salawati allati hiya ahadu arkani al-iman. Asli hii hadith kwamba alikuja min ahli Najidi, bwana mmoja kutoka milimani, kutoka pande za milimani, watu wa Najidi. Thairu ra'si, nywele zake ziko kitimtimu. Yusma'u au nasma'u dawiya sautihi, tunasikia tu sauti yake kali, anairudia rudia maneno na hatuelewi anachokisema, hatukielewi anachokisema kwa sababu ameita akiwa yuko mbali. Ameita akisema akiwa yuko mbali. Amewahi kuuliza swali kabla ya kufika pale, mpaka alipokurubia kwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fa idha huwa yasalu anil islam, tahamaki kumbe anaulizia kuhusiana na Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba Uislamu khamsu salawatin fil yawmi wal layla, Uislamu ni kuswali sala tano mchana na usiku.
Akauliza yule sahaba au yule bwana kutoka upande wa Najidi, akasema hal alayya ghayruhunna, je, ninazo nyingine za wajibu ukitoa hizo? Ziko nyingine swala za wajibu ukitoa hizo tano? Mtume akamwambia hapana, isipokuwa kama utajitolea kuswali nyingine za sunna. Kisha yule bwana akamuuliza kuhusiana na saum, akamuuliza kuhusiana na zaka. Mtume akamuelekeza kwamba saumu iliyokuwa ya faradhi juu yako ni ya Ramadhani, kuna nyingine ya wajibu? Akamwambia hakuna zaidi ya kujitolea. Kadhalika zaka. Kisha akaondoka yule bwana akiwa anasema wallahi la azidu ala hadha wala anqus, wallahi sitozidisha juu ya hizi wala sitopunguza. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aflaha in sadaqa, atafaulu kama atasema kweli. Hiyo ndio hadithi ya Imam Muslim rahimahullah. Huo ni ushahidi kwamba swala ziko tano. Wa hadithu Anas, pia ushahidi ni hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu fi qissati ar-rajuli min ahli al-badiya, katika kisa cha yule bwana anayetoka mashambani badia huko. Wa qawlihi lin-nabii sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake yule bwana kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aliyoyasema, wazaama rasuluka anna alaina khamsa salawat, amedai au amesema mjumbe wako uliyemtuma kwamba sisi twawajibikiwa kuswali swala tano fi yaumina wa lailatina, katika mchana wetu na usiku wetu. Hadithi ya Anas hiyo ambayo ameitaja alimamu Muslim rahimahullah kwenye kitabu hicho hicho, Kitabul Iman, fi bayani al-imani billahi wa shara'i'i din, katika mlango huo fi bayani al-imani billahi wa shara'i'i din, katika huo mlango ndani ya Kitabul Iman katika Sahihi Muslim, fi bayani al-imani billahi wa shara'i'i din. Hadithi ya Anas, anasema Anas katika hiyo hadith, nuhina an nas'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an shay, tulikatazwa sisi tusimuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na jambo lolote, ni katika mambo ambayo kwamba hayalazimu. Fakana yu'jibuna an yajia ar-rajulu min ahli al-badiya, sisi tulikuwa tukipendezwa aje mtu kutoka mashambani vijijini, al-aqil, lakini tu awe na akili, aje amuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu nasma, ilhali sisi tumetega masikio yetu tunasikia. Tutamani hayo watoke watu kutoka huko mashambani. Fajaa rajulun min ahli albadiya, akaja mmoja katika watu wa mashambani, watu wa vijijini mashambani huko. Faqala ya Muhammad, akauliza muuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Muhammad, atana rasuluka faza'ama lana inna annaka taz'umu anna Allaha arsalaka, ametujia mjumbe wako akatwambia kwamba wewe unasema eti kwamba Allah amekutuma. Kweli hili? Qala, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqa, amesema kweli. Hayo ndio ninayosema kwamba mimi nimetumwa na Allah. Qala, akauliza faman khalaqa as-samaa, bas ni nani aliyeumba mbingu? Yule bwana wa mashambani anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman khalaqa as-samaa, ni nani aliyeumba mbingu? Qala Allahu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeumba mbingu ni Allah. Qala, akamuuliza faman nasaba hadhihi aljibal, Waja'ala ma fiha, ni nani aliyeyasimika majabali haya na hii milima akaiweka katika hii ardhi? Nani aliyefanya haya? Qala, akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah, ni Allah. Qala, akasema yule min ahli albadiya, fabilladhi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-ardha wa nasaba hadhihi al-jibal, na apa kwa yule ambaye ameumba mbingu na akaumba ardhi na akasimika haya majabali. Allahu arsalak, hivi kweli Allah amekutuma? Na apa kwa Mola huyo aliyeumba mbingu na ardhi na akasimika milima na majabali. Allahu arsalak, Allah amekutuma wewe? Qala na'am, akasema ndiyo. Qala, akauliza tena, wazama rasuluka anna alaina khamsa salawati, na amedai mjumbe wako kwamba ni wajibu juu yetu kuswali swala tano, fi yaumina wa lailatina, katika kipindi cha mchana wetu na usiku wetu. Vipi hili? Qala sadaqa, Mtume akasema amesema kweli huyo. Qala, akasema huyo rajulu katika ahlul badiya, fabilladhi arsalaka, na nakuuliza kwa yule aliyekutuma, au naapa kwa yule aliyekutuma, Allahu amaraka bihadha, ni kweli kwamba Allah ndiye aliyekuamrisha hayo? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo, mpaka mwisho wa hadithi, mpaka mwisho wa hiyo hadithi. Kwa mahali shahidi katika hii hadithi, wazama rasuluka anna alaina khamsa salawatin fi yawmina wa laylatina. Mtume akasemaje? Sadaqa, amesema kweli. Akamuuliza, fabilladhi arsalak Allahu amaraka bihadha, Allah ndiye amekuamrisha haya? Akasema ndiyo, mpaka mwisho wake hiyo hadithi, hadithi ya Anas. Kwa hiyo dalili juu ya as-salawatul khams, juu ya hizi sala tano, ni hadithi ya Talha bin Ubaidillah, kadhalika hadithi ya Anas ibn Malik, na zote zipo katika sahihi Muslim, zote zipo katika kitabu al-Iman. Moja ipo katika babu bayani salawati allati hiya ahadu arkani al-iman, na nyingine ipo bab fi bayani al-imani billah wa shara'i ad-din. Hayo ni masala ya kwanza fi adadi salawati al-maktuba, masala yanayobainisha idadi ya sala zilizofaradhishwa, kwamba sala kwetu sisi ziko tano: alfajr والظهر والعصر والمغرب والعشاء. Hizi ni swala zetu kila siku, walillahi alhamd. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, ala man tajibu, ni juu ya nani hupasa, ni juu ya nani hupasa hizi swala, yani hupasa hizi swala juu ya nani? Ni juu ya nani kwamba ni wajib asali hizi swala? Nani anawajibika azisali hizi swala? Ala man tajibu. Je, ni kila mtu? Ni kila anayezaliwa? Au ni kila ambaye anatembea? Ni kila ambaye anaona? Au ni nani? Wanasema tajibu ala almuslimi albalighi alaqili, swala hizi huwa ni wajib ala almuslimi, juu ya kila muislamu, albalighi, aliyebalighe, aliyefikiria marhala ya albulugh, amebaligh, amebalighe huyo tayari, huyu kama ni binti ameshavunja ungo, amebaligh, wajibu juu yake. Kijana ameshatoka ndevu huyu, anaanza kumea ndevu za siri, ndevu za dhahiri, ameshaota kule kuota kukubwa, Ametimia umri wa miaka 15, anaweza akawa miaka 13 akawa amefikiwa na zile alama za kubalegha. Al-aqili, aliye na akili, kwa maana tumewatoa wasiokuwa na sifa hizo kuu tatu. Tumemtoa asiyekuwa muslim, tumemtoa asiyekuwa baligh, tumemtoa asiyekuwa aqil. Kwa maana yaweza akawa ni muislamu baligh lakini hana akili, mwenda wazimu, taira, hana wajibu wa swala huyo. Au anaweza akawa ni muslim aqil lakini hajabaligh, kwake bado sio wajibu kuwa hajabaligh. Lazima haya matatu yawe yamepatikana: ana Uislamu na amebaleghe na ana akili. Huyu ndiye ambaye kwake yeye ni wajibu. Kwa sio kuwa na umri wa baligh, tutaona maelekezo yake katika haya masala. Anasema tajibu ala almuslimi albaligh alaqil, sala ni wajib kwa kila muislam baligh aliye na akili. Ghaira alhaid wan-nufasa, mbali na aliye katika ada yake. Alhaid, alhaid ni yule mwanamke aliye katika ada. Ghaira alhaid, kinyume na aliyekuwa katika ada. Wan-nufasa, na yule aliyetoka kujifungua, kwa maana bado ana ile ada ya baada ya kujifungua. Yule ana ada yake ya mwezi na yule ana ada ya kutoka katika kujifungua, anaitwa an-nufasa. An-nufasa ambaye ana nifas, huyo ana damu alhaid na yule ana damu nifas. Hao hata kama ni baligh, hao hata kama ni waislamu, hao hata kama wana akili, lakini kwa mazingira waliokuwa nayo hawatakikani kuswali mpaka wamalize ada zao hizo na wajitaharishe, kwa maana waoge josho kubwa, ndipo watakaporudi tena katika kuswali. Wanasema wayumaru biha as-sabiyu, na anaamrishwa hizo swala as-sabiyu, mtoto mdogo anaamrishwa, ambayo ni amri ya irshad, amri ya kumuongoza, si amri ya uwajibu kwamba lazima aswali, asiposwali anapata dhambi. Ni amru irshad, amri ya kumuongoza na kumuelekeza na kumzoelesha juu ya masala hayo. Wa yu'maru biha as-sabiyu, na anaamrishwa hizo swala mtoto mdogo, idha balagha 7 sinin, pale anapofikia umri wa miaka 7. Umri wa miaka 7 Kiislamu tutakiwa tuanze kuwaamrisha kuswali hawa watoto na kuwafundisha na kuwazoelesha misikiti, wajue misikiti, wakuwe kiimani wakiwa wanafahamu kwamba sisi tulipokuwa wadogo baba zetu walikuwa wakitupeleka pale, sisi pale ndipo petu, tangu tuko wadogo sisi tuchukuliwa na baba zetu tupelekwa pale. Wayudrabu alaiha li'ashrin, na wachapwe alaiha juu yake, yani hiyo swala pale wanapoacha kuswali. Wayudrabu alaiha, na wachapwe juu yake wanapoacha, li'ashrin, wanapofikia umri wa miaka 10. Afika umri wa miaka 10 haswali, basi mchape. Uchapaji wa kumuonesha kwamba huridhiki na yeye kuacha kuswali, aone kwamba baba hapendi mimi kuacha kuswali, na baba anataka mimi niswali, au mama anataka mimi niswali. Uchapaji wa kumadabisha, sio wa kumtoa ngeu. Lihadithi, kwa ushahidi wa hadithi inayosema rufi'a alqalamu an thalatha, Imeinuliwa kalamu kutoka kwa watu watatu. Imeinuliwa kalamu kutoka kwa watu watatu, kwamba kalamu hiyo haifanyi kazi kwa watu hao. Kalamu ya kuandika mabaya na mema haifanyi kazi kwa watu watatu. Fadhakara minha, akataja miongoni mwa hao watatu, wa anis-sabii, na imeinuliwa kalamu kutoka kwa mtoto mdogo kwamba haandikiwi kitu, hatta yahtalima, mpaka akue, kwa maana afikie baligh kwa kuota. Ihtilam ni kuota, mtoto anaota kwamba amefanya jambo la watu wazima, ameota amefanya jambo la wakubwa na akaona alama zake, hiyo inaitwa ihtilam. Ni dalili ya kwamba huyu tayari sasa ameshabaligh. Wa anis-sabii, na imeinuliwa kalamu kutoka kwa mtoto mdogo, hata yahtalima, mpaka akue, yani mpaka abaligh, kwa kupatwa na ihtilam. Ihtilamu ni ndoto za watu wazima. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliqaulihi, na kwa ushahidi wa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, muru auladakum bis-salati li sab'in, waamrisheni watoto wenu kuswali, li sab'in, wanapokuwa na umri wa miaka 7. Wazazi walezi waliopewa watoto wa watu au wanaowalea vijana wao, wanatakikana watoto waamrishwe sala wakiwa na umri wa miaka 7. Na hili ni watu wachache katika Waislamu ambao wanalifanya, kwamba wamuhimiza mtoto wako kuswali akiwa na umri wa miaka 7. Si watu wote wenye kuweza kuyafanya hayo. Mwingine anaweza akamwonea huruma mtoto wake, ah bwana mtoto mdogo huyu, mwingine kadha, mwingine kadha, anatoa udhuru huu, huyu bwana anachoka kutoka shule, anachoka sana huyu, udhuru tu za kijahilia. Tunatakikana tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Tunawaamrisha wasali huku tunawaelekeza, si kuwaambia tu nenda msikitini. Ikiwezekana tuwasomeshe watoto wetu suratul Fatiha kwanza. Suratul Fatiha. Wanasema baadhi ya ahlul ilmi, jitahid wewe mzazi uwe ndiye wa kwanza kumsomesha mtoto wako suratul Fatiha. Jitahidi hilo ili upate kheri zake. Kila atakapokuwa anasali akisoma Fatiha, wewe ndiye mwalimu wake wa kwanza. Kwa kama atasali atapata thawabu 100, basi wewe mwalimu wake uliyemsomesha al-Fatiha utapata 100 ya kila kipindi cha swala chake. Kwa akatoa irshadi hii baadhi ya ahlul ilm, jitahidi umsomeshe mwenyewe mtoto wako al-Fatiha. Msomeshe, anasoma, wasoma naye anakuitika, wasoma naye anakuitika mpaka ihifadhi. Na watoto wadogo walillahi alhamdu wanahifadhi mara moja, bado ubongo wao mwepesi kunasa, haujaingiwa na korokoro nyingi, korokoro za watu wazima, na madeni, ana kadha, ana bili za maji, ana bili za umeme, ana madeni ya pango la nyumba, na vitu gani huku, ana korokoro tele zimemjaa, kitu hakikai, kinyume na watoto wadogo. Kwa hiyo hawa wafundishe kwamba ukirukuu watu wanarukuu hivi, unaona wanavyorukuu, unaona na mikono naweka wapi, naweka kwenye magoti, umeona hivi? Naam. Umeona mgongo wangu nimenyoosha vizuri? Naam. Nasema hivi subhana rabbiyal azim, na wewe sema subhana rabbiyal azim. Atatamka vibaya vibaya mpaka itakuja kukaa vizuri. Subhana rabbiyal azim, utukufu ni wa Mola, ametakasika Mola wangu mtukufu. Kwa hiyo tunawaamrisha waswali huku tuwawajulisha swala. Wadribuhum alaiha li'ashrin, wachapeni wanapoacha kuswali, wanapofikia umri wa miaka 10 wachapeni. Kwa hiyo kiboko kipo kisharia, kiboko cha kuadabisha masala ya ibada kwa watoto wetu hawa wa miaka 10.
Ni jambo ambalo lipo kisheria, lipo kidini zaidi, lipo kiimani. Kwa hiyo ikitokea watu wa fulani hawachapi, sisi watoto wetu nyumbani tutawachapa kwa kuacha kuswali, kwa kuwa ni agizo hili kutoka kwa imani yetu. Lakini kama tulivyosema, huyu wa miaka 10 pia hajabaligh, kwa maana si yule ambaye ni wajibu wa swali. Sema tuamchapa sisi asiache, ili hata hiyo baligh ikimkutia imemkutia humo humo katika swala. Wadribuhum alaiha li'ashrin, wachapeni juu yake hiyo swala wanapoiacha wakiwa na umri wa miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, watenganisheni baina yao katika malazi. Watenganisheni baina yao katika malazi. Wasilale wa kiume na wa kike kitanda kimoja au chumba kimoja. Wa kike na wa kiume wanapofikia umri wa miaka 10 sasa, huyu ana miaka 11, huyu ana 10, huyu ana 10, huyu ana 10, huyu ana 12, huyu ana 10, huyu ana 10, huyu wa kike wa kiume, msiwalaze kitanda kimoja. Wanaweza wakalala kitanda kimoja, hawajijui, watoto wa miaka 6, watoto wa miaka 5 kadha sali. Lakini wanapofikia umri wa miaka 10 tayari baadhi yao washaanza kupatwa na tamyiz, upambanuzi, kupambua mambo. Hususan hawa watoto wa kileo, watoto wa maruninga, watoto wa mafilamu na musalsalat, watoto wa movie. Mbaya sana. Maruninga yanawaharibu watoto mara nyingi sana. Waweza ukajitahidi kumwepushia mtoto wako marafiki wabaya na ukafaulu katika hilo, walillahi alhamdu. Lakini ukasahau kwamba una mwalimu mbaya, jiruninga ambalo liko sebuleni masaa 24 liko wazi, wanaona zile movie za Kinigeria, sio za kinini, za kibongo, vijipaja, wanawake wako uchi, huyu kamkumbatia huyu, huyu kamfanya hivi huyu, na yeye anaiga, kiwe cha kike kiwe cha kiume. Mtoto wa miaka 10 mmoja, nakumbuka tukio halina mwaka mmoja na nusu takriban, kitoto cha miaka 10 au 11, yuko na wazazi wake wanakula, akamwambia mimi nakwenda kujinyonga. Katoka kaingia chumbani kwake. Wale wakaona kwamba kimesema tu kile kitoto. Dakika kadhaa wanakufika kweli bwana, kimechukua sijui kama ni kamba nini, kimeweka katika dirisha, kimejinyonga, kimekufa. Wallahi alazim, na hapa kwa Allah, kimejinyonga kimekufa. Anajua wapi mambo ya kujinyonga huyu mtoto? Zaidi kwamba ameathiriwa pia na musalsalat, maigizo yale, bongo movie, bongo nini, kitu gani, kitu gani. Katika yale mtu anajinyonga, hakuna kujinyonga mimi, kujinyonga kwa hasira za wivu. Anaona kwamba kujinyonga kumbe ni vile wafunga kamba pale, weka shingoni, waruka au wafyetua kistuli. Kafanya hivyo yule mtoto kafa. Mwalimu nani kamfundisha kujinyonga? Mwalimu TV. Yuko wapi Mwalimu TV? Kaletwa, kaajiriwa na babake mzazi. Mwalimu TV kaajiriwa na babake mzazi. Tena Mwalimu TV sio kwamba anaishia kwenye kordo, yuko chumbani, yuko naye chumbani binti, yuko na Mwalimu TV. Uislamu unatutaka wakifikia umri wa miaka 10 tuwatenganishe katika kulala.
Kwa nini? Huenda likatokea lolote baina ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Tuseme kwamba hawa ni ndugu bwana, hawa ni ndugu. Shetani hana udugu wala hazingatii mambo ya udugu. Shetani hana udugu, angalii hilo. Kalala huyu na huyu, huyu kamgusa sehemu hii, huyu. Kwani hatuwaona watoto wadogo jamani wakiamka pia wanakuwa kama watu wazima wanavyoamka? Hatuwaoni watoto wadogo wakiamka, sio wanakuwa kama watu wazima wanavyoamka? Sasa chukua hiyo hali kwamba amelala na dada yake, vipi inakuwa? Kwa hiyo Uislamu unatutaka wanapofika umri wa miaka 10 tenganisha hao. Sasa kama una chumba kimoja, humo humo uko wewe, humo humo uko watoto wako, uambiwe tu kwamba waishi mjini na wewe, basi mambo mengi hutoyatekeleza katika awamir. Au na kichumba kimoja na cha watoto kimoja, watoto wa jinsia zote wako humo humo na dada zao na kaka zao. Hiyo sio hali iliyotakikana Kiislamu. Wafarriqu bainahum fil madaji', watenganisheni watoto katika kulala. Hapa baadhi ya ahlul ilmi wanasema iko wazi kwamba watenganishi wa kike na wa kiume wasilale kitanda kimoja wala chumba kimoja, sababu kwenye kulala kuna mambo mengi. Kuna watu wengine walalavi, kuna watu wana asili ya ulalavi, hasa watoto wadogo walalavi sana. Watoto wadogo kilala nao wale usijue na kitu gani, unaweza ukaamka una mguu wa shingo wa mtoto wako, kakuwekea mguu wa shingo. Sasa ikiwa binti inakuwaje mathalan, au akiwa kijana wa kiume inakuwaje? Yuko na dada zake, yuko na kadha wa kadha. Haiwezekani, hawa wawe kwao, hawa wawe kwao. Lakini wengine wakaenda mbali zaidi, wakasema hata watoto wa kiume wao kwa wao wasilale kitanda kimoja pia, wasilale kitanda kimoja. Kwa hiyo ifanyeje kama hakuna jinsi? Chumba hicho hicho, lakini kila mmoja ana kitanda chake. Labda huyu yuko kitanda cha juu, huyu yuko kitanda cha chini, au chumba cha ruhusu kuingia vitanda zaidi ya vitatu, mbali na double decker vizuri. Lakini usiwaweke watoto wa kiume watatu wameminyana kitanda kimoja, usifanye hivyo. Nyinyi mnasikia watoto wanavyoharibika maboding huko, na wako kitanda huyu cha juu, huyu cha chini. Sasa vipi unapokuwa umewaweka sehemu moja kwenye kitanda kimoja? Ni mbaya zaidi kwa ustawi wa maadili yao. Ikiwa hakuna budi kwamba mzee hana uwezo, kitanda na hicho hicho kimoja, watoto wake wawili wa kiume hao, basi wanasema angalau ukipatikane kitu cha kutenganisha pale katikati. Fanya jitihada yoyote ile, pawe na mtengano pale, kwamba huyu akibiringia anaishia hapa na huyu akibiringia usingizini ataishia hapa. Tumeelewana? Hayo yote yamezungumzwa na Uislamu kwa kuchukua tahadhari ya yale yasiyoridhiwa na kuhimidiwa mwisho wake. Hadithi hii ameitaja alimamu Ahmad rahimahullah, na ameitaja alimamu Abu Daud na alimamu Tirmidhi, na akasema hadithun hasan, na amesahihisha alimamu al-Hakim katika al-Mustadrak, na amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah ta'ala katika Irwaul Ghalil nambari 247. Tumemaliza masala hayo.